Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam, mama yetu Tabu Shaibu, Mheshimiwa diwani wa kata hii ndugu yangu Mushi, Mheshimiwa afisa elimu wa jiji letu la Dar es Salaam kakangu Musa, natambua uwepo wa afisa mtendaji mratibu elimu wa Ikata, lakini vile vile nitambue kaimu mkuu wa shule wa hapa, natumaini ndio utakuwa ndo mkuu wa shule wa hapa. Kwa tumekuja kwa jambo moja tu kubwa, ni kutembelea tu mradi wetu wa madarasa ya 10 ambao tunajenga ndani ya kata hii. Sisi kama jiji la Dar es Salaam tulipitisha bajeti takriban bilioni 2 ya kujenga madarasa takriban 178, na kama mnavyoona mengine yameshakamilika na haya mengine yamebaki katika hatua za mwishoni. Na hili lengo ni kuhakikisha watoto wote ambao waliofaulu takribani 26,000 wanasoma katika shule zetu. Kwa tukasema leo tuje tujiridhishe hali ikoje. Na hili ni agizo tu la Rais wetu mpendwa wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye katoa maelekezo kwamba pamoja tupo kwenye maombolezo, lakini kazi za kuwatumikia wananchi ziendelee. Na shule sasa hizi zimefungwa, kwa hatuna sababu sasa sisi viongozi tukakaa tukasema tupo kwenye maombolezo. Kesho na kesho kutwa watoto washamaliza likizo yao fupi hii, watakosa sehemu za kusomea. Kwa hiyo nikupongeze sana afisa elimu wetu kwa kuweza kusimamia hadi kufikia hatua hii, lakini siwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru sana diwani wa kata hii ndugu yangu Mushi. Alikuwa ananipa taarifa zote kila kinachofanyika hapa na wapi walipokwama. Kwa hiyo nizichukue changamoto zote ambazo zimeelezwa katika ile risala au taarifa fupi ya kuhusu masuala ya vifusi, greda. Hivi muda sio mrefu mtaona utekelezaji namna utakavyokuwa. Lakini vile vile lilizungumzwa kwenye changamoto swala la malipo. Kesho atakuja injinia wetu Mashashi, kwa sababu leo amefiwa, ataangalia hii kazi na nina matumaini kabisa mafundi pamoja na vibarua kabla mjaingia kwenye Pasaka mzigo wenu utakuwa umeshaingia, baada ya yeye sasa kujiridhisha. Kwa hiyo hilo ondoeni shaka. Lakini kaimu mkurugenzi, nichukue fursa hii kumpongeza sana mafundi wetu wote. Wakati tunajenga yale madarasa 178 walitumia fedha zao na wengine tukawalazimisha wakakope sehemu yoyote. Kipindi hicho sisi tulikuwa tunasubiri taarifa ya TAMISEMI wakituruhusu kufanya ile reallocation ya bilioni 2, na kweli hilo swala wamelifanya na tunawapongeza sana kabisa kwa kazi kubwa ambayo mloifanya.